Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa neema ya kuwepo tena siku ya leo, na ninakukaribisha mtazamaji unayenitazama kwenye kipindi hiki maalum ambacho kinakuletea mwongozo wa maombi ya mfungo wa siku 30 kwa ajili ya kuombea mwaka huu wa 2024. Tunamshukuru Mungu kwamba leo ni siku yetu ya 21. Tumekuwa na siku zaidi ya 20 ambazo tumekuwa na maombi, na katika siku hizo nimekuwa nikikutumia maombi na mwongozo mbalimbali. Kazi yangu hapa ni kukutumia agenda ya nini cha kuombea siku ya leo, na tayari utakuwa una agenda 20 na leo ni agenda ya 21. Omba juu ya mambo haya, na ni mambo ya msingi ambayo yatakusaidia. Ninakukaribisha popote pale ulipo, lakini pia unapotazama video hii usisahau kusubscribe hapo, lakini pia usiache kuwatumia watu mbalimbali ambao ungeona ya kwamba mafundisho haya yanaweza kuwasaidia. Ni mafundisho ya dakika chache, lakini yana kitu kikubwa ndani yake. Unaweza ukapata kitu kikubwa ambacho kinaweza kukusaidia na kukupa mwanga wa nini cha kuombea ili milango iweze kufunguka kwenye maisha yako. Leo nitaka tuombe kwa habari ya maombi maalum ya kukataa roho ya mauti kwenye maisha yako. Kukataa roho ya mauti ni maombi ambayo ningetaka kukiri maombi haya na kuomba maombi haya. Na maombi haya Daudi aliyaomba kwenye ile sura ya 118 ule mstari wa 17. Sura ya Zaburi ya 118 ule mstari wa 17, maandiko anasema, Daudi anasema, sintakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Bwana. Sintakufa bali nitaishi. Lakini wacha nisome tena kitabu cha Yeremia sura ya 9 ule mstari wa 21. Maandiko yanasema, kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Mauti imeingia, imepanda madirishani mwetu na imeingia majumbani mwetu. Huyu ni nabii wa Bwana Yeremia ambaye katika ulimwengu wa roho anaona. Hii ni picha ambayo anaizungumza, anayoiona kwenye ulimwengu wa roho, na anawaambia watu ya kwamba nimeona mauti imepanda madirishani mwetu, nimeona mauti imeingia majumbani mwetu, iko tayari kwenye majumba yetu. Hatuioni, lakini anaiona kwenye ulimwengu wa roho ya kwamba tayari kuna roho ya mauti ambayo imeingia. Mauti ni roho ambayo inafanya kazi. Unajua mtu wa Mungu anayenitazama, sio kwamba watu wote wanaoanza mwaka wako wengine wanakufa hapo katikati, wako wengine hawapo, wako wengine ambao hawatamaliza mwaka. Tumeanza mwaka lakini hatutamaliza mwaka wote, wengine wataondoka, wengine watakufa, na sijui kama huwa wanaona, sijui kama huwa wanaona, lakini kwenye mambo ya kiroho mauti ni roho ambayo unaweza ukaiona kwenye ulimwengu wa roho na ukaona utendaji wake na ukajua ya kwamba namna inavyofanya kazi. Mungu amenipa neema ya kuandika kitabu cha kukataa roho ya mauti na kitabu ambacho kinazungumza habari ya roho ya mauti na namna ya kushinda roho ya mauti, kwa sababu sio kila mtu anayekufa ni mpango wa Mungu. Wako wengi ambao adui anakatisha maisha yao kabla ya wakati wa Mungu. Kila mmoja atakufa, lakini kuna majira na nyakati za Mungu za kufa. Ndio maana Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Kwa kuna wakati, lakini sasa sio wote ambao wanaondoka ni kwa wakati wa Bwana. Wengine adui anawadhulumu uhai wao, wengine adui anawakatisha maisha yao, wengine ni adui anaingilia kati. Sasa nini kazi ya maombi haya? Daudi aligundua, Daudi akasema, mimi sitakufa bali nitaishi. Aliona, Yeremia ameona kuna roho ya mauti ipo, na anasema waiteni wanawake waombolezao waombe. Kwa nini waombe? Kwa sababu ninaona kuna roho ya mauti ambayo imeingia majumbani mwetu. Roho ya mauti imeingia. Unaweza usijue mtu wa Mungu, lakini kumbe kuna roho ya mauti imeingia kwenye familia yako. Kuna roho ya mauti imeingia nyumbani mwako, na roho ya mauti inashughulika na kuua watu kimwili, lakini pia roho ya mauti inaua vitu, inaua biashara, inaua mambo mengine hayawezi kufanikiwa na kuendelea. Sasa nataka tuombe kama Daudi alivyoomba, na watu wengi wanasubiri waone matokeo, waone uharibifu, ndipo waende wakakae kwenye maombi kutafuta uso wa Mungu. Usiwe mtu wa namna hiyo. Tusiwe watu ambao tunataka mtu aumwe ndio tukatae roho ya mauti. Usiwe mtu ambaye unataka uone mpaka mtu anakata roho ndio unataka uingie kwenye maombi useme Mungu nakataa roho ya mauti. Hapana. Daudi alikaa kwenye maombi akasema mimi sitakufa bali nitaishi. Maana anakataa roho ya mauti. Sijui aliona nini kwenye maisha yake, labda aliona uharibifu gani au aliona kitu gani ambacho kinatokea kwenye maisha yake, lakini alikaa akikataa na kuomba roho ya mauti isiwepo kwenye maisha yake, na akisema sintakufa bali nitaishi. Nataka tukiri wote neno hili la mtumishi wa Mungu Daudi ambavyo aliomba mstari huu wa Zaburi ya 118 ule mstari wa 17 kwamba sitakufa bali nitaishi. Kila mmoja wetu akiri neno hilo, kila mmoja wetu aombe maombi haya.
Kiri neno hilo, omba maombi haya ya kwamba sitakufa bali nitaishi. Mimi sitakufa bali nitaishi 2024. Sitakufa bali nitaishi, watoto wangu hawatakufa bali wataishi, familia yangu hawatakufa bali wataishi, ndugu zangu hawatakufa bali wataishi. Kataa roho ya mauti kwenye maisha yako, kataa roho ya mauti kwenye familia yako, kataa roho ya mauti kwa watoto wako, kataa roho ya mauti kwa mume wako, kwa mke wako. Mwambie Mungu, sitakufa wala mume wangu hatakufa wala mke wangu hatakufa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Andiko hilo lisiondoke, maneno haya yasiondoke kinywani mwako na kwenye moyo wako. Unapoamka asubuhi, tamka na kiri ya kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makubwa ya Bwana. Unapolala, unapotembea, mwambie Mungu, sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makubwa ya Bwana. Mtoto wangu atakufa bali ataishi. Na maombi haya ni maombi ya muhimu sana. Unaweza ukawa na mtu ambaye ni mgonjwa, pengine una mtu ambaye ni mgonjwa, wewe tamka tu neno hilo, mwambie Mungu, fulani hatakufa bali ataishi, fulani ule ugonjwa hautamuua bali ataishi, fulani hatakufa bali ataishi, naye atasimulia matendo makubwa ya Bwana. Mungu akubariki na Mungu akuinue na kibali cha Mungu kiwe juu yako. Nami natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba hutakufa bali utaishi, nawe utaendelea kuyasimulia matendo makubwa ya Bwana kwenye mwaka wa 2024 lakini na miaka mingine yote iliyoko mbele yako, katika jina la Yesu Kristo, amen.